Uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa kwenye mfumo wa gridi ya taifa umeongezeka na kufika megawati 2138 Machi 2024 kutoka megawati 1872.1 zilizokuwa zinazalishwa mwaka 22/23, hili likiwa ni ongezeko la asilimia 14.2. Pili, kuanza uzalishaji wa umeme kupitia mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa Julius Nyerere wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115 ambapo tayari uzalishaji umeanza na megawati 235 kupitia mtambo namba 9 tayari umekamilika. Aidha, matarajio ni kuwa mradi huu utakamilika Desemba 2024 ambapo mitambo yote minane yenye uwezo wa kuzalisha megawati 235 kila mmoja itakuwa tayari kuzalisha umeme. Tatu, kukamilika kwa ujenzi wa mitambo ya kufua umeme ya Kinyerezi 1 extension ya megawati 185 ambapo kwa sasa mitambo yote minne inafua umeme kiasi cha megawati 40 kila mmoja na hivyo kuwezesha uzalishaji wa umeme kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Nne, kukamilika mradi wa uzalishaji umeme wa kutumia maji wa Rusumo wa megawati 80 uliojengwa kwa ushirikiano wa nchi tatu za Tanzania, Burundi na Rwanda kwa mgawanyo sawa wa umeme wa kila nchi, ambako kukamilika kwa mradi huu kumeiwezesha nchi yetu kupata megawati 27 kutoka kwenye mradi huo.